Wewe ni mshenzi. Hii tabia yako utaacha lini kweli wewe?
Unajua shemeji, mimi kila nikijitahidi lakini nashindwa, eh? Mimi nahisia sana na wewe, kwa hiyo yani siwezi.
Hivi unanikosea adabu kiasi kwamba mpaka unakuja hadharani kama hivi unanishika unavyojisikia. Mimi ni mke wako? Yaani unanichukulia mimi ni maraya kama malaya wako wengine wako barabarani. Sasa mara hii lazima nimwambie ndugu yako.
Shemeji, nikwambie kitu, niko radhi hata roho yangu niweke rehani kwa ajili ya penzi lako. Nakupenda sana, niko tayari kwa lolote lile. Ukimwambia utakuwa umenisaidia tu, eh? Utakuwa umenisaidia. Nakupenda, nataka nikuoneshe mapenzi ya dhati. Penzi la kweli huwa halijifichi hata siku moja. Uko katika kiza kinene sana, nataka nikulete kwenye nuru, na mimi ndiyo nuru yako. Utanielewa tu, eh? Ona macho mazuri, umekatika. Mwenyezi Mungu kwa kuumba, mama kakuzaa, una kila sababu kusifiwa. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Nitakunywa maji yako.
Siri zinauma zikifichuka.
Sema nini, mimi nalipa basi tu, lakini kikweli mimi sijapenda. Hujanifanyia fair kabisa.
Jamani Zebanga, yaani mimi kubana kidogo tu. Umeshinda hata kujishikilia upate vitu kwa mkeo.
Shida sio kupata kwa mke wangu au kutopata. Ila sijui una nini, yaani kuna kitu ukifanya tu mimi hata kama kipo mbali kinakuja kwa spidi ya ndege.
Oh. Basi sawa, si unajua mimi napenda kazi yangu. Sasa sikia, kwa sababu hujalizika alafu mimi sitaki nikuache na kinyongo. Turudie basi.
Hapo kwenye kurudia hamna bana. Sio tena mimi na mke. Kiendekeza hivi unaweza ukaniachisha ndoa yangu. Maki siko kule utundu. Mtoto kama Mzaramo. Labda iwe siku nyingine, ila kwa leo inatosha.
Sawa.
Haya, mimi naondoka bana.
Siri zinauma zikifichuka. Siri hakuna aliyesalimika.
Vipi? Mbona umejinamia na isitoshe wewe unalia? Una shida gani? Kuna msiba ama?
Bora ungekuwa msiba kaka.
Sasa mna msiba alafu unalia. Isije kawa umeukwa.
Kaka, ningekuwa ningetumia hata dawa.
Sasa shida nini?
Kaka, wanawake hawana dhamana kabisa yani. Yule mwanamke niliyempenda leo kanitambulisha kwa bwanake kwamba mimi ni kakake kweli.
Pole sana ndugu yangu. Yaani wewe ndio unalitambua swala hili leo? Mwanamke ana dhamana kakwambia nani? Mwanamke mtu. He? Yaani kumbe umekaa hapa umejinamia kwa sababu ya swala kama hilo? Achana naye, kata mti, panda mti. Kwanza isitoshe wanawake ndio wapo wengi sana duniani kuliko sisi wanaume. Wewe ulijua hilo? Mimi sijakuzoea hivyo. Hebu amka, toka usingizini.
Lakini kaka, tambua mapenzi ni upendo. Yaani mimi yule mwanamke mimi nampenda. Yaani Sophie mimi nampenda.
Wewe mwanamke yuko radhi kufanya jambo lolote lile, hata aende kwa mganga, hata ambiwe na babako mzazi, mradi jambo fulani litimie. Mwanamke anaweza kufanya hivyo. Wewe unashangaa nini? Unazungumza upendo. Dunia tulikopo nayo ya upendo hiyo. Upendo unafiki tu. Amka bwana. Wake up, sawa sawa. Amka. Haya. Nilikuwepo.
Vipi, mbona simama mbele yangu tena kisharishari?
Hivi mimi mnanichukuliaje mume wangu? Ni mara ngapi nimekwambia kuhusu ndugu yako na unakaa kimya? Yaani ananidhalilisha kama ni malaya zake tu ambao naona kwa barabarani ndio wananichukulia na mimi hivyo hivyo. Au umemtuma aje kunijaribu eh? Sasa nisikize nikwambie. Kama ulimtuma aje kunifanyia mimi majaribu, mimi sio mwanamke wa hivyo. Tena humu ndani kama utaendelea kumwacha afanye hivyo hivyo, niondoke mimi au aondoke yeye.
Inachekesha sana. Yaani mimi niache mambo yangu ninayofanya, eh? Niache kazi zangu eti nimtume mtu aje kukujaribu wewe. Are you serious?
Kwamba ninadanganya. Zebanga, mimi nakushtakia vitu vya msingi, unaniona mimi nakupigia makelele, unaniona mimi nakudanganya. Kwa mimi naongea uongo, si ndio? Hanifanyii chochote, nakuja tu nadanganya kwako, nionekane mimi mwema, si ndio? Kwani mnanichukuliaje? Nakwambia vitu vya msingi, unaona mimi namdanganya ndugu yako kwa lipi haswa?
Hebu nisikilize Soso. Huko nilikotoka nilikuwa na kazi nyingi sana, kichwa changu kimechoka. Yaani nimetumia akili nyingi. So I want to relax. Unavyosimama hapo naipa hizo habari zako za kipumbavu mbavu na nizidi kunichanganya. Hebu naomba unipishe nikalale.
Nakuletea habari za kipumbavu. Unahitaji kupumzika. Mume bora. Mume bora ambaye hutaki kumpa muda mke wako. Hutaki kumpa sikio mke wako. Wewe ni kuingia na kutoka. Ingia. Nenda. Si umechoka, nenda kapumzike. Ila ipo siku humu ndani utakuja ukute chumba chako cheupe, ndio utajua kwamba na mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kuheshimiwa, mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kupewa heshima na kupewa kusikilizwa kila kitu. Nenda baba. Labda ndio tabia zenu hizi, nenda. Na yeye aendelee tu hivyo hivyo na tabia zake.
Naona unaosha vyombo mpenzi wangu.
Naosha vyombo.
Sophie, wewe ndo waridi wangu. Wewe ndo namba moja yangu baby. Nakupenda sana Sophie. Alafu ile siku mimi sijaona kitu chochote. Nakupenda wewe.
Makubwa. Yaani wewe kila siku unanipenda. Hivi wewe unavyofikiria kwa akili yako, mimi hapa nawaza mapenzi? Eti sasa nikwambie tu, mimi hapa siwazi mapenzi wala nini. Nawaza pesa tu hapa. Yaani kwenye akili yangu hapa mdote pesa pesa, hela hela. Yaani wewe kama huna hela, subiria tu fungulia dogi.
Lakini Sophie, pesa zinatafutwa mpenzi wangu. Mimi nitatafuta, nitapata na nitakupa unachokitaka. Usinidharau hivyo baby.
Yaani wewe mwanaume wa ajabu. Yaani wa ajabu kabisa. Yaani sisi ndo tunafanyia nyinyi mtafute kwa jasho. Lakini cha ajabu wewe mwenzangu, wewe hutaki kula kwa jasho kabisa. Sio unataka kula kwa uchungu. Eti
Sophie mpenzi wangu, wewe mtukane utukanavyo, lakini jua matusi yako hayabadilishi kilichopo ndani ya moyo wangu. Mimi Sophie nakupenda na mapenzi ya dhati kwako. Hizo pesa mimi nitapata mpenzi wangu.
Yaani wewe kila siku unanipenda unanipenda na hauna hela. Unanipenda kitu gani? Yaani kwanza ushanitibua bwana.
Sophie.
Tena mimi.
Hakuna tena amani. Nilichokijenga kwa moyo wangu.
Wewe ndio ulionipigia simu?
Bila shaka hakuna mwingine. Si unaniona mimi tu.
Asa kwani unipigie simu za magendo hali ya kuwa nyumbani kwangu unapafahamu?
Hivi unadhani light kama ningekwambia ukweli au mimi ndiye ambaye nakuita, wewe ungekuja?
Hata hivyo najutia kuja.
Usifanye hivyo bwana, eh? Usikatae wito, kataa maneno. Sio, unanielewa? Ila leo nimekuja na habari nyingine mpya kabisa. Awali yote labda nikuulize tu. Si unampenda sana mume wako eh?
Zaidi ya sana.
Unamwamini?
Na ndio maana nipo ndani mwake.
Sawa. Sasa nasema hivi, mume wako hakupendi. Ninayekupenda ni mimi hapa. Na leo nataka nikuoneshe madudu yote ama uchafu wote ambao unaofanya mwanaume wako.
Shunda, Labda nikutoe hofu tu. Hauwezi kufanya chochote ikatokea siku ukanigombanisha mimi na mume wangu. Sijui ushaelewa, nampenda, namuamini na kamwe siwezi kusikiliza sijui eti porojo porojo zako tu ndio itokee niachane na mume wangu nikufuate wewe. Sahau.
Utanielewa tu. Leo utanielewa. Wewe ngoja. Wewe si uamini? Tulia. Haya. Shika. Si unajua sauti ya mume wako? Shika, sikiliza. Kamata.
Shida sio kupata kwa mke wangu au kutopata. Ila sijui una nini, yaani kuna kitu ukifanya tu. Mimi hata kama kipo mbali kinakuja kwa spidi ya ndege.
Oh. Basi sawa. Si unajua mimi napenda kazi yangu.
Nakwambia mtu hakupendi huyo.
Sasa sikia, kwa sababu hujalizika alafu mimi sitaki nikuache na kinyongo. Turudie basi.
Umeamini eh? Umeniamini sasa?
Shika simu yako. Sikia. Hata mimi mwenyewe ni mwana mitandao vile vile. Hiyo ni AI na sio sauti ya mume wangu.
AI? Ha? AI ina sound hivi? Wewe. AI hujui? Ha? AI. AI. Wewe, hii sio AI. This is reality. Ha. Ah.
Oe mwanangu, mimi nimekuja na jambo moja tu hapa. Mimi na Sophie ni wapenzi, sio kaka na dada kama alivyokutambulisha. Kwa hiyo mimi nakuomba tu niachie mpenzi wangu.
Sasa hapo ndugu yangu mimi umekuja kunilaumu kwa kosa gani? Mimi ulinikuta pale na yule mtoto akanitambulisha kaka yake. Kwa hiyo mimi nakuchukulia kama shemeji yangu. Na hizo lawama unazoleta upasi kunilaumu mimi. Nenda mlaumu yeye. Na inakuwaje wewe pale ulikubali kwamba ni kaka yake, alafu unakuja kuniambia kwamba wewe ni mpenzi wake?
Yule ni mpenzi wangu, tunapendana mno. Kwa hiyo mimi nakuomba mwanangu, usitumie pesa zako vibaya kumrubuni mpenzi wangu. Sijui unaelewa? Wewe una mke kabisa mwanangu. Au unataka tuharibiane sasa?
Shemeji, kuna usalama kweli?
Shemeji, kama unashindwa kumpa tendo la ndoa mmeo hadi anatoka kwenda kutembea na wapenzi wake, hiyo haijakaa sawa kabisa.
Mume wangu, ninayosikia kwa shemeji na ukweli wote.
Mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia wewe. Wewe kama unamuuliza, muulize yeye ndo atambie ukweli. Mimi sijui chochote.
Usijitoe fahamu mwanangu. Alafu kumbuka wewe na mke. Hii vita ulioanzisha tutaonyeshana.
Toka bana. Ah.
Siri zimeharibu kila kitu.